Operesheni ya kurejesha hali ya utulivu nchini Haiti inaendelea kuimarika baada ya maafisa 217 zaidi kujiunga na maafisa wanaoendelea kushika doria nchini humo. Sasa kikosi cha Kenya kimetoa kambi ya tatu ya usalama kwa kikosi kutoka Guatemala.
This building is a very important building in Haiti because it is the headquarters of PNH. So you can equate it to Vigilance House or Jogoo House in Kenya. It was taken over by the gangs, but we supported the Haitian National Police and we reclaimed it.
Kambi hiyo iliyoko kaskazini mwa afisi ya Inspekta Jenerali wa polisi wa Haiti ilikuwa imetelekezwa kutokana na mashambulizi ya magenge ya kigaidi.
The IGPNH was a no-go zone. In fact, when we captured that IGPNH, the citizens through the social media were saying, how can it happen? What kind of force is that that can dare to go to IGPNH? And as we are talking right now, the renovation, refurbishment, and everything is being done for the IGPNH, and I have my troops of MSS currently occupying the IGPNH.
Operesheni hiyo ya usalama wa kitaifa inalenga kukabiliana na magenge yaliyokuwa yameanza kuwatatiza wakazi wa taifa hilo. Akizungumza alipowapokea maafisa 217 hivi majuzi, Rais wa taifa hilo alipongeza taifa la Kenya kwa juhudi zake na kuhakikisha kuwa serikali yake itashirikiana na vikosi hivyo vya usalama ili kuona kwamba amani inarejea haraka iwezekanavyo.
We have to say right now, the Kenyan troops are in a region in Haiti called Artibonite, and they are fighting hard. These are challenging times for Haiti. And in challenging time, we need friends like you to help us face the challenges. We want to thank you.
Maafisa hao wa kiusalama wamejitolea kupigana kwa jino na ukucha ili kusaidia Haiti kushuhudia amani.
Haitians, like Africans, they take us like their brothers, and we came to assist them so that we can eliminate those gangs.
Mary Kyalo, Undugu TV.